Refresh.
Sawa, leo bana tumepata nafasi ya kupiga story na Mo Music, moja kati ya vijana ambao wanafanya poa sana, ambao this time around ana new joint yake amemshirikisha Vanilla na ngoma fulani hivi kali. Na humu ndani bana Vanilla pamoja na Mo, yani Mo in general ni mtu ambaye anakuwa anawekeza sana kwenye kazi zake.
Yes, kuna kipindi alikuwa anapitia mambo magumu sana, alikuwa anapitia changamoto nyingi sana ambazo zilipelekea hata yeye kuchukia umaarufu wa jina lake. How was the situation?
Okay.
Tunatamani kufahamu ilikuwaje?
Mimi nafikiri hata hizo interviews zilikuwa nazifanya ni kwa sababu maybe I was not okay, kwa sababu ni kweli maisha ya muziki ni kama maisha ya binadamu wa yoyote, ni maisha kama mtu aliyekuwa kazini na either akafukuzwa kazi au akapunguzwa kazi au vitu kama hivyo. Kwa lazima mtu upitie uundergo vitu ambavyo viko inaweza kuvisema in a negative way kwamba ukapitia msongo wa mawazo. Kwa hivyo mimi kwenye kipindi ambacho hapo nyuma nilipitia sana msongo, kwa hiyo siwezi kukudeny kwa sababu itakuwa ni fundisho hata kwa watu wengine. Lakini nilikubaliana na hali kwa sababu unajua kuachana na uongozi wako na ukaingia kwenye kuanza kujitegemea na ni struggle kubwa sana. Kwa hiyo zile, lakini kwa sababu nilikuwa najua saikolojia namna ya kuitreat, nilikubaliana na tatizo and then mambo mengine yakaenda. As you can see me now, tunafanya vizuri tangu tumwanze Mo Music kwenye second episodes, tumetoa nyimbo back to back mpaka leo ambapo umeona Mo Music sasa anaanza kukimbia mbio zile za Mo Music ambayo unamfahamu.
Biashara ambayo niko naifahamu mimi ni kwamba ulikuwa unafanya biashara ya kuuza dagaa. Hii bado unafanya?
Hizo zamani sana. Unajua kila maisha yana stages. Kuna stage hii, kuna stage hii. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni mfumo wa mwanzo kabisa kuanza kujifunza biashara, tukatoka hapo tukaingia kwenye unga wa nini unaitwa Katemi Food Master ambao ulikuwa unadili na unga wa sembe.
Issue kwenye kuingia kwenye biashara, inawezekana pia ni kwenye kujiongezea pia kupata kipato zaidi. Natamani kujua kwako wewe ni kwenye kuhitaji kupata kipato zaidi ama uliona kama muziki kuna namna kama utanicheleweshea pesa?
Hapana, muziki waga unakuwepo tu kwa sababu yani kuna watu wengi sana wanaitamani title. Title, mtu ukiwa na title unakuwa na urahisi wa kufungua milango mingi sana. Kwa hiyo kuanzisha biashara nyingine ni kuweza kuwa na njia nyingine ya kipato.
Okay, industry sasa hivi bwana imebadilika sana. Sasa hivi kuna vijana ambao they are doing very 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 good. Ukipata nafasi ya kufanya nao collab, kama ni msanii ambaye pengine ulipotea kwa kipindi fulani, basi ukipata nafasi ya kufanya nao collab unaweza ukarudi, si umeelewa eh?
Okay.
Unataka kuna nini nyaya eh?
Kwa nini?
Unataka kuchomesha nyaya na kuona umejiandaa, kuna sura fulani hivi umeiandaa kwamba kwa hiyo ulisema Mo Music imepotea.
Mbona sijasema chochote?
Na kuona kabisa unakuja binti. Si umeelewa eh? Yes, so vijana sasa hivi wanafanya vizuri sana. Kuna watu kama kina Vanilla, watu kama kina Yami, watu kama kina Jay Melody. Na speaking of Jay Melody, unakumbuka tulipata naye nafasi ya kupiga story akasema kwamba kuna baadhi ya wasanii sasa hivi mpaka wanamchukia kwa sababu ameshindwa kuwapa nafasi ya kufanya collab kwa sababu amefanya collab na wasanii wengi sana.
Wengi. Na hiyo inakuwa inaonekana kama wao wanakuwa wanawavimbia hao wasanii ambao tayari wameshatoka, kwa sababu kuna namna ambayo na wao wanataka upepo, kwa sababu mwisho wa siku kama sasa hivi unafanya poa, mtu anaona okay, mimi nilifanya poa kwa enzi zangu, so kuna namna ambayo tukiweka collaboration fulani hivi tunaondoka.
Yes, wasanii ambao ladha zimebadilika, generation imebadilika.
So unaamini kwamba wasanii wa sasa hivi wanavimba?
Wasanii wa hapana, sijasema.
Wewe ndio umesema kwamba wanavimba wasanii wa sasa hivi.
Saa ngapi nimesema hivyo?
Sasa mimi hamna kitu ambacho hakinitishi kwa sababu obviously nahitaji sana sasa hivi kufanya kazi na watu wote ambao tupo katika seko na tupo katika chain ili tuweze kusapotiana na kukuza muziki in general. Lakini mimi mtu akiniletea hizo mitikasi ya kuvimba au maybe nini, siwezi kwanza hata kuogopa kwa sababu una kitu gani ambacho ni kipya ambacho mimi sikijui. Kwa hiyo kama ni star, I am a star. Kama ni kuvuma nimewahi na ninaendelea kuwa. Kwa hiyo hauna kitu ambacho kitanitetelesha. Kama umekataa, that's you. Tutaangalia option nyingine kwa sababu Tanzania imebarikiwa mavipaji ya watu wengi. Tutaangalia anayetufaa kwa sababu kitu kikubwa ni respect na upendo. Unajua hamna kitu kizuri kama unafanya kazi na mtu ana upendo wa dhati kwamba anaheshimu nafasi ulionayo na umemfuata kwa nidhamu. That's all.
Wakumbushe pia kuna time wewe ulifanya show karibia mikoa kibao ukiwa na ngoma moja tu ya Basi Nenda ambayo sasa hivi ni adimu sana vijana.
Imekuwa shida kutengeneza ngoma hit.
Kwanza inabidi wafahamu kwamba unabidi umheshimu sana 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 artist mwenye hit nyingi, kwa sababu sio wote wanakuwa wanapata hicho kitu, kwa sababu kuna mtu unakuja na nyimbo moja alafu inatokea tu wewe unajifanya tayari uko pale, lakini watu watakuhitaji tena uwape kitu kingine. Lakini kitu ambacho tunatakiwa kuzingatia sana ni upendo na kuheshimu kila artist kwa nafasi yake, kuweza kuchukua mawazo kwa watu wengine na kutengeneza ushirikiano mzuri kuweza kupata kazi nyingine. Kitu kingine ni umimi, kwamba inawezekana unahisi tu peke yako ndio unaweza kuandika, peke yako tu ndio unaweza kufanya chochote, lakini tunahitajika sana kushirikiana ili kuweza kupata kazi nzuri na kuweza kuwafurahisha wale ambao uliwapa shock kwamba unajua, ili waendelee kufahamu. Lakini kitu kingine ni kumuomba sana Mungu.
Ndugu yangu Mchaga, kuna namna ambayo inaonekana msanii wa Bongo Flava ambayo unafanya vizuri, au inawezekana ukawa umepotea ukafanya shows za chaka tu chaka, yani ndichi ndani ndani huko, kama unashusha brand. Moja kati ya wasanii ambao wanafanyaga hizo sana show hawaachagi ni ndugu yangu, my brother from another mother. Hapa tunamzungumzia Christian Bella.
Christian Bella, King of the Best Melody.
Anafanyaga sana hizo.
Of course pia kwa sababu tuko na Mo Music naye ni miongoni mwa watu ambao wanafanya hizi chaka tu chaka. Atueleze, si umeelewa? Yeye anachukuliaje kwamba ni kweli inashusha brand ama yeye anaionaje? Lakini mwisho wa siku
Lakini mtee si mtee.
Mtee ni mtee. Rich Mavoko juzi alikuwa anafanya interview kwenye The Switch akasema mimi brother ukiniita hata kwenye, kwa sababu pia naye unakumbuka kuna kipindi fulani alikuwa anapiga chaka tu chaka Rich Mavoko, watu wakasema ameisha yeye amepotea na nini.
Nakumbuka ile video.
Alikuwa ana perform mbele ya watu sijui alikuwa sita, mashabiki sita sijui. Si unakumbuka ile? Watu wakasema Rich Mavoko amepotea, lakini no, yeye anakuambia ni maokoto. Yaani kama mimi show umeniita na umenipa kile kiasi cha pesa ambacho mimi nahitaji, kwa nini nisifanye? Kwa nini sikuburudishe? You understand? Kwa hiyo kwanza watu wanaangalia maokoto.
Kweli. Kweli.
Cha pili, watu wanataka kufahamu, je, mziki wao au kazi zao zinapenya kiasi gani kule ndichi.
Kwanza Chaka to Chaka ni such a name tu, lakini ni sehemu ambazo sisi wakati mwingine tunapaswa tukaangalie ukubwa wa maeneo ambao mziki wetu umefika. Sio tu ukisikia kwenye TV, unasikia kwenye radio, Instagram, YouTube kuna numbers. Unatakiwa ukatizame huko ndani mziki wako umefika kwa namna gani. Je, ukubwa wako huko unatosha kufika huko? Hiyo sasa ndio inasaidia kwamba unajua sisi artist tunaheshimiana sana. Kama mtu akitoka hapa akaenda kwenye kimeo, labda akaenda Njombe ndani huko, kaenda Mufindi, alafu anafika kule hata sura tu ni ngeni, lakini akiwa da ile akiitwa ona fulani fulani, anaona tayari yeye ni mkubwa. Kwa hiyo ile kwanza ni kipimo, Chaka to Chaka ni kipimo cha how big you are. Umepenya kwenye ramani ya Tanzania, umepenya kwa kiasi gani? Hiyo ni moja, ni kipimo, Chaka Chaka ni kipimo kimoja kizuri sana cha kuona how big you are. Watu wanakujua, wanajua nyimbo zako, wanaimba na wewe. Umeelewa vizuri? Lakini kitu kingine, Chaka Chaka ni moja kati ya shows zenye pesa sana. Sema tu jinsi lilivyowekwa na kuwekwa katika kudharaulika.
Kwamba umeshuka yani.
Wameshuka, sio kweli. Wasanii almost 80% wanafanya. Sema tu hauoni wameposti. Kwa hiyo iheshimiwe tu kwamba hii ni plan, ni moja kati ya chombo ambacho kinatengeneza sana hela kwenye kwa sababu wote tukipiga show da, unafikiri nani atapata na nani atakosa? Lazima wote tutawanyike. Mwingine aende Dodoma, mwingine aende Mtwara, mwingine aende, ndio tunapata kazi. Kwa hiyo ukidharau ukwambie kuna it's not good.
Tumalize na tueleze ngoma yetu mimi na wewe tunaipata wapi, lakini pia tunaenda mwakani, tunamaliza mwaka huu pia tutegemee nini pia?
Ngoma yetu ya Mimi na Wewe inapatikana kwenye digital platforms zote, lakini pia inapatikana, au niseme kwa Kiswahili, inapatikana kwenye maduka yote ya kuuzia muziki, au sio bwana? So far ni kwamba kwanza nashukuru sana kwa mapokezi mazuri na kushukuru unaonitizama kupitia Refresh. Mungu akubariki sana kwa sababu you put me in another place kwa uzuri kabisa na kwa ukubwa. Nikushukuru kwa sababu ya namba zinazoziona, tuko trend namba 25 sasa hivi. So tuipeleke, tuisogeze kwa sababu nilikuwa nimemiss trend, Na leo utaenda kujinywea soda.
Ni vitu vya kawaida kwanza.
Off ni vya kawaida kwa na muda mrefu. Kwa hiyo it's my comeback na wamenifanya nirudi kwenye trend. Kwa hiyo thanks a lot kwa unanisikiliza. Shout out sana kwa wote walioshiriki, Magic Pro, Rehema Visual Lab, lakini bila kusahau waandishi walioshiriki katika project zangu zote wakiwemo kina Kondela, Logic, na nikushukuru sana Vanilla na Kings Music kwa ushirikiano wenu. Much love.
Umewapa shout out vijana ambao wanajaribu kushiriki kwenye ngoma zako. Sio kitu rahisi, ni kwamba nikupe hongera kwanza.
Nashukuru.
Hawafanyagi wengine hivyo bana, kutoa shout out kwa vijana ambao wanawaandikia. Utasikia dogo mwenyewe anasema ili andikaga bana ile. Wewe kufanya hivyo na ni kipi ambacho unataka kufanya?
Ni kitu ambacho kwanza tunatakiwa tuzalishe waandishi wengi sana wa maudhui tofauti tofauti, kwa sababu sasa hivi waandishi wamekuwa wachache. Kwa lazima tutoe kuwa recognize hawa watu na kuwapa moyo kuendelea kufanya hivyo, kwa sababu usipowataja huwapi nafasi wao kuweza kusogea. Kwa hiyo ni rai tu kwa watu waweze kutoa support kwa wanaowafanya uandishi. Sometimes good. Ni kweli mimi ni mwandishi mzuri, lakini nahitaji karamu zingine. Kwa that's all. Shout out sana kwa Kondela, shout out sana kwa Logic, much love sana kwa Logic Africa na wengine wengi. Yeah.
Refresh. Refresh imeletwa kwako na Serengeti Lite na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.